بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin, mlango unaoeleza dalili kuwa sababu ya kukufuru wanadamu na kuiwacha dini yao ni kupituka mipaka katika kuwatukuza watu wema. Tukasoma jana dalili ya kwanza aliyoitaja katika mlango huu, na leo biidhnillahi taala tusonga mbele katika dalili inayofuata. Qala rahimahullahu taala fi sahih عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى، katika sahih al-Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akifasiri قولي الله سبحانه وتعالى وقالوا لا تذرن آلهتكم، وكسيما msiwaache miungu yenu, la tadharunna alihatakum ay la tatruku ibadataha, msiache kuabudu miungu yenu. Watu wa Nuh wakasema maneno hayo, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra, ay wala tatruku haula'i khususan, na msiwawache hawa hususan kwa majina yao katika masanamu waliokuwa wakiwaabudu, Waddan, Suwa'an, Yaghutha, Yauqa na Nasra, msiwaache, endeleeni kuwaabudu. Haya ni maneno waliokuwa wakiyasema watu wa Nuh. Qala Ibn Abbas asema هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح. Haya majina mnayoyaona hapa, Waddan, Suwa'an, Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, ni majina ya watu wema katika watu wa Nuh. Falamma halaku ay mata ulaika as-salihun وحزن عليهم قومهم حزنا شديدا, walipofariki hawa watu wema wakapata huzuni mkubwa sana watu wa Nuh. Auha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban wasammuha biasmaihim.
Auha ash-shaytan ila qaumihim, ay waswasa wa alqa ilayhim. Shaytan akawatia waswasa, wahi wake yule shaytan, aninsibu, kwa kasri ya sad, aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban, ay asnaman musawwaratan ala suwarihim. Shaytani akawapa wahi watu wao hawa wema waliofariki kuwa watengeneze katika sehemu walizokuwa wakikaa masanamu katika sura zao, wasamuha biasmaihim, kisha wawaite wale masanamu kwa majina ya wale waliofariki katika watu wema, ili iwe ni ukumbusho kwa wao, wakiwaona wakumbuke yale mema waliokuwa wakiyafanya, na wao pia wachangamke katika kufanya mambo ya kheri. Fafa'alu, wakalifanya jambo hilo. Walam tu'bad, na wakati ule hawakuabudiwa masanamu haya kwa sababu walikuwa wajua wao kuwa tumewatengeza si kwa sababu ya kuwaabudu, kwa sababu ya ukumbusho. Kama vile watu hupiga picha wakasema tupige picha kwa ajili ya nini? Ya makumbusho. Sababu hii hii wanaoizungumza watu wa Nuh, ndio leo wengi wakikatazwa kuhusu suala la picha wasema ukumbusho bwana. Ndio shetani anavyowapa wahi, ukumbusho. Hii twafanya kwa ajili ya makumbusho. Ndio hayo hayo makumbusho ndio sababu yake watu waliingia katika nini? Shirki. Na ndio maana sheria yetu ikaharamisha kitendo hicho cha kupiga mapicha na kutengeza masanamu na mengineo. Na picha si masanamu peke yake. Picha hata ile picha mnaopiga ile, ukaiona ile picha ya mtu fulani, wengine wakabandika katika majumba yao picha za baba zao waliofariki ama babu zao waliofariki zamani, wakaweka pale. Mbona umeweka picha ya babu yako? Sema ukumbusho. Sasa kwa ajili ya hatari kama hii sheria ikaharamisha kama utakavyoona mbele. Hatta idha halaka ulaika, ay alladhina nasabuha liyatadhakkaru biru'yatiha af'ala ashabiha fayanshatu ala alibada. Walipofariki wale, yani wale waliotengeza masanamu yale, ili kukumbuka wanapoyaona vitendo vya wale ambao sura zao ziko pale, wapate kuchangamka na wao katika ibada. Hao waliotengeza haya masanamu walipofariki, wanusiya alilmu, ay zalat alma'rifatu وغلب الجهال الذين لا يميزون بين الشرك والتوحيد. Ilmu ilipopotea, sababu wakifa wanaovioni na ilmu pia huondoka. Ilmu iliposahaulika, yale maarifa yakaondoka, ikawa walioghilibu ni watu wajinga ambao hawajui kutofautisha baina ya shirk na tauhid. Walipoondoka wale wanaovioni, maana na ilmu pia wakaondoka nayo, ikasahaulika. Ubidat ay tilka al-asnam, yale masanamu sasa yakaanza kuabudiwa. Lamma qala lahum ash-shaytan inna aba'akum kanu ya'buduna, sasa shetani akaja kuambia kuwa hamna habari, baba zenu walikuwa wakiwaabudu hawa. يقول الشيخ الفوزان أو وقال ابن القيم، عفوا، وقال ابن القيم، Huwa al-Imam al-Allama Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub الزرعي الدمشقي أو الدمشقي، تلميذ شيخ الإسلام ابن تيمية. ابن القيم رحمة الله عليه ni yule imam anayetambulika katika ilmu Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub Az-Zur'i Ad-Dimashqi, miongoni mwa wanafunzi wakubwa wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. فابن القيم حسنة من حسنات ابن تيمية رحمه الله، sababu ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Alifariki mwaka wa 751 Hijria rahimahullahu ta'ala. وله مؤلفات مفيدة مشهورة. Ana vitabu ambavyo amevitunga na kuandika vilivyo na faida kubwa sana. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi vitabu vyake vina faida kubwa sana, na alhamdulillah wanawavyuoni wamevishughulikia katika kufanya tahqiq na kuvitoa vitabu hivi katika sura mzuri kabisa ili watu wapate kupata faida katika vitabu vyake. Ibn Qayyim asema mwanachuoni huyu, qala ghayru wahidin min as-salaf, amesema zaidi ya mmoja katika salaf, maana si mmoja peke yake, kwa wengi wamesema maneno haya. Lamma matu, walipofariki wale watu wema katika watu wa Nuh, akafu ala quburihim, walifanya i'tikaf katika makaburi yao, bimaana walikuwa wakikaa muda mrefu katika makaburi yao kwa huzuni uliowapata. Thumma sawwaru tamathilahum, kisha wakatengeneza masanamu kwa sura zao. Thumma tala alaihim al-amadu fa'abaduhum, muda ulipopita mrefu, bimaana kizazi kilipoondoka kile cha kwanza kikafuata kingine, wakawaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للأثر، akieleza maana hii athari Ibn Abbas. قال: يفسر ابن عباس رضي الله عنهما هذه الآية الكريمة، أفسير صحابة ابن عباس رضي الله عنهما هي آية كفر، بأن هذه الآلهة التي ذكر الله أن قوم نوح تواصوا بالاستمرار على عبادتها بعدما نهاهم نبيهم نوح عليه السلام عن الشرك بالله. Kuwa hii miungu aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa watu wa Nuh wamehusiana, waqalu la tadharunna alihatakum, wamehusiana katika kuendelea kuyaabudu miungu yale baada ya kukatazwa na mtume wao Nuh alayhi salatu wassalam kutokamana na shirki. Annaha fil asl asma'u rijalin salihin minhum, katika asl haya ni majina ya watu wema miongoni mwa watu wa Nuh. غلوا فيهم بتسويل الشيطان لهم حتى نصبوا صورهم, walifanya ghuluu na shetani ndiye aliyewapambia hayo mpaka wakatengeza picha zao katika masanamu. Faala al-amru bihadhihi as-suwari ila an sarat asnaman tu'badu min duni Allah, ili jambo likaenda mpaka likafikia mwisho wake, Zile picha au yale masanamu yaliyotengenezwa yakawa ni masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. قال وما ذكره ابن القيم هو بمعنى ما ذكره البخاري، إلا أنه ذكر أن عكوفهم على قبورهم كان قبل تصويرهم. Na yale aliyotaja Imam Ibn Qayyim rahimahullah ni maana ya yale aliyotaja Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, isipokuwa Ibn Qayyim mwanzo ametaja i'tikaf, akafu ala quburihim, walikuwa wakikaa mida mirefu katika makaburi yao wale watu wema kabla ya kutengeza yale masanamu waliyotengeza. فهو يضيف إلى ما سبق أن العكوف على القبور سبب لعبادتها أيضا. Ibn Qayyim aongeza faida hapa kuwa kule kufanya i'tikaf katika makaburi pia ni katika sababu ya kupelekea watu kuyaabudu yale makaburi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-athari lilbab, munasaba hii athar kutajwa katika mlango huu, أنه يدل على أن الغلو في الصالحين سبب لعبادتهم من دون الله. Hii athar ni dalili ya kuwa kupituka mipaka katika kuwatukuza watu wema ni sababu inayowapelekea watu kuwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-athar, faida zinazopatikana katika athar hii. Awalan, anna al-ghuluwa fi as-salihin sababun li'ibadatihim min duni Allahi wa tarki ad-din bil-kulliyah. Tupata faida katika hii athar ya kuwa kupituka mipaka katika kuwatukuza watu wema ni sababu ya kutupelekea sisi kuwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali na kuiwacha dini kikamilifu. Na hapa haimaanishi uwadharau watu wema, la, lakini uwaweke katika cheo chao ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, wala si kuwanyanyua daraja kiasi ambacho itakuwa ni kupituka mipaka ya kisheria iliyowekwa. Kama kwa mfano, azikwe mtu mwema kisha watu wajenge juu ya kaburi lake, kisha lile kaburi liwekwe na vitambara juu yake, liandikwe maneno yatakayoandikwa ya sifa kemkemu kuhusu yule bwana aliyezikwa pale. Mwisho wa kwisha itapelekea watu katika kufanya nini? Kuomba. Bali haya yashafanyika, watu wakafanya hivi, ikawa mwisho ni watu kufanya tawaf katika kaburi, na Allah subhanahu wa ta'ala sema waliyatawafu bilbaitil atiq. Tawaf haiko mahali popote isipokuwa katika ile nyumba kongwe ya Al-Kaaba, na twatufu pale kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wakatufu kwenye makaburi, bali wakapeleka haja zao kwa hawa wafu waliozikwa katika makaburi kama haya. Yote ilipelekewa na nini? Kule kufanya ghuluu, kutupa mipaka katika kuwatukuza watu wema. Thani, التحذير من التصوير وتعليق الصور. Hii athar ndani yake muna tahadhari kutokamana na mapicha na watu kuangika mapicha. Leo mtu utamuona katika nyumba yake, baadhi ya watu wakikualika katika sitting room yake, utakuta pale ameweka picha ya nani ile bwana, ile ukumbusho Huyu ni babu yetu wa sita huko, alikuwa mahali fulani akapigwa picha ya zamani ile. Ndio hayo sasa, polepole mpaka itafikia watu kuwa na itikadi kama walivyokuwa na itikadi baadhi yao. Kuna sehemu zile picha za mashekhe huuzwa na wale mashekhe wajulia ile biashara. Utamwona amekaa kile kikao cha kula mtele kile, kisha ameshika tasbihi mkononi na pozi kali sana shekhe huyo, kisha apigwa picha zauzwa masokoni. Nikwenda Tarim nikaona mapicha yauzwa sokoni ya wale mashekhe wao. Kisha mmoja ananiambia, wajua hii ukiibandika pale upata baraka ndani ya nyumba. Bali wengine waitakidi kuwa yule shekhe akuona kule aliko, ikiwa picha yake utaiweka ndani ya nyumba. Ili waliitakidi, waseme uongo na washazungumza wao wenyewe, si wasingizimi, wao wenyewe wamesema hivyo. Mimi nawasikia na masikio yangu. Ukaona yale mapicha yauzwa, Sheikh fulani na Sheikh fulani na Sheikh fulani, watu wabandika katika majumba yao. Sema kuna tahadhari hapa, la siyama suwara al-udhama, haswa haswa picha za watu ambao ni watukufu, wanaoitakidiwa kuwa ni watukufu, au watu ambao wanashani, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni shekhe mkubwa, ana elimu, jamaa wakabandika ile mapicha. ثالثا التحذير من مكر الشيطان وعرضه الباطل في صورة الحق. Pia kuna tahadhari kutokamana na vitimbi vya sheitani. Sheitan aweza kuja na batil, lakini akaileta katika sura ya nini? Ya haki. Kwa sababu lau kama tangu na mwanzo atakuja na ile batil katika sura ya batil, hakuna atakayefuata batil. Na ndiyo maana tizama, katika kila bid'a inayozuliwa ndani yake kuna jambo ambalo lina mvuto fulani, limefanana na sheria. Ukimkataza mtu kwa mfano kutokamana na kusherehekea mazazi ya Mtume sallam, atasema yeye afanya nini? Tumswalia Mtume pia mwatukataza. Sababu ingelikuwa ni batil moja kwa moja, basi hakuna atakayeingia katika batil kama hiyo. Lakini tizama, imepakwa pakwa rangi ya baadhi ya mambo ambayo ni haki, hata kama yatafanywa katika namna ambayo si ya kisheria, lakini lile jambo lile ili limvutie huyu mtu katika batil anaoifuata. Hivi ni katika vitimbi vya shetani, atakikana Muislamu awe macho navyo. رابعا التحذير من البدع والمحدثات ولو حسن قصد فاعلها. Pia tutahadharishwa kutokamana na uzushi, mambo ya kuzua, hata kama nia yako wewe unaizua ni nzuri, haiangaliwi hivyo. Tizama hao walipozua uzushi huu, ilikuwa nia zao ni nzuri. Kwa usiseme kuwa nia yangu ni nzuri mimi yatosheleza, la, lazima kuwe na mutabaa. Tizama wale waliokwenda kuulizia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa majumba yake, wakaambiwa Mtume sallama husimama usiku na pia hulala, siku nyingine hufunga, siku nyingine hafungi. Wale vijana wakaona kama kwamba zile ibada ni chache, kwa kuwa Mtume sallama ashasamehewa madhambi yake, basi ndiyo maana yafanya ibada kiasi hiki. Wakasema, aina nahnu minan nabii sallallahu alaihi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, ashasamehewa yeye madhambi yake, sisi wapi na wapi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akasema, ana aqumu al-laila wala arqud, mimi nitasimama usiku mzima silali, nafanya ibada tu, mchana nitalala. Mwingine akasema, wa ana asumu wala uftir, Na mimi nitakuwa nikifunga mwaka mzima, hakuna hata siku moja nitawacha. Na mwingine akasema wa ana la atazawaju nisa, mimi sioi kwa sababu nikioa watanishughulisha na ibada. Kwa hiyo hawa nia zao wote ni nzuri, nia zao ni kufanya ibada. Je, Mtume salama aliwakiri kwa hili? Akasema nia zao tuzatosheleza? La. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwafuata wale vijana aliposikia wamesema maneno kama yale, akawaambia mimi namcha Allah kuliko nyinyi, ana atqakum lillah, mimi namcha Allah zaidi yenu nyinyi, walakinnani asumu wa usalli wa arqud wa asumu wa uftir wa atazawwaju an-nisaa. Bas sisi tumeshikia hapa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Rejea basi na hadithi kisha uielewe. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa isirejelewe kwenye nikah peke yake tukasahau maana yake nini. Kila siku kwenye nikah mwakumbushwa, wale wanaosoma himdi yao wakahitajia hadithi, ni kuwa mwakumbushwa nia haitoshelezi peke yake kufanya amali ikubalike, lazima ndani yake kuwe na nini? Na kufuata sunna. Khamisan, anna hadhihi wasailu ila shirki fayajibu alhadharu minha. Hii masala ya picha ya ukumbusho ni njia inayowapelekea watu katika shirki, kwa hivyo ni wajibu kutahadhari kutokamana na njia hizi. Sadisan, ma'rifatu qadri wujudi alilmi wa madarrati faqdihi, kujua uzito na umuhimu wa kupatikana elimu na madhara ya kukosekana elimu. Tizama wale wenye elimu walipoondoka kwa watu wa Nuh, wanusiya alilm, ilmu ikawa imesahaulika, maafa yaliyopatikana ni kuwa watu wakaingia kwenye nini? Kwenye shirki. Kwa ilmu ni muhimu sana kupatikana katika miji. Ilmu ni muhimu sana watu kuisoma, na hatari na madhara makubwa yatapatikana ikiwa ile ilmu itasahaulika. Sabian, anna sababa faqdi alilmi huwa mautu alulama. Katika sababu kubwa za kukosa elimu ni kifo cha wanawavyuoni. Kila mwanawachuoni anapokufa ni ilmu imeondoka ulimwenguni. Hatta idha halaka ulaika, walivyokufa wale ambao wana ilmu, wakaja wengine wanusia alilm. Kwa hivyo maadamu wako hai wanawavyuoni, tujibidiishe katika kutafuta ilmu, tuache uvivu, watu wakimbilie katika kutafuta ilmu kabla haijaondoka. Kabla kuondoka kwake ni kuondoka kwa wanaovyuoni. Thaminan, at-tahdhiru min at-taqlid, tutahadharishwa kutokamana na kuiga kipofupofu. Wa annahu qad yaulu bi ahlihi ila al-muruqi min al-islam, na hii taklid yaweza kuishia mwisho wake kwa watu wake kuwatoa katika njia ya sawa, ikawa ni sababu ya kuwatoa katika Uislamu, waliyadhu billah. Mtu afanye ushirikina akiambiwa sema siwezi kuacha kile ambacho nimewapata babu zangu wakifanya, siwezi, maadamu mmewapata wakifanya hivi na mimi nitafuata, siwachi. Inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tumepata babu zetu hivi vinavyofanya. Wengi katika awamu wakinasihiwa, kuna mmoja juzi juzi namsikia mwenzake amnasihi kuhusu mambo ya bid'a, asema ha, maisha yangu mmeishi hivi, uje wewe umbadilishe? Sorry my brother, shasema hivi, sorry, you can never change me. Ajiona mwerevu, kumbe bunga kama yeye hakuna, mjinga hakuna kama yeye. Kwa nini? Kwa sababu hana hoja isipokuwa kuwa maisha yake yote ameishi vile, bimaana mpata baba zake babu zake katika njia kama ile. Kwa hivyo wewe hata utakaponiambia wewe huwezi kuja kunibadilisha wewe, si yeye anayekubadilisha, ni qala Allahu qala rasuluhu, anayokuambia wewe ndiyo ya kubadilisha wewe. Usimtizame yule mtu anayekuambia.
Yale anayokuambia kama ni haki ni wajibu juu yako kuyafuata. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.